Karibu Dulla Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa kwanza kupata video zetu. Umewahi kumsikia au kumuona rais wa awamu 40 Mose Mujica aliyekuwa rais wa Uruguay? Anatajwa alikuwa ni rais ni masikini, haikuwahi kutokezea duniani. Ameingia madarakani akiwa ni maskini, amekaa madarakani akiwa ni maskini na amestaafu pia akiwa ni maskini, na anaendelea kuishi na umaskini wake. Mzee Mujica aliingia madarakani na kuongoza awamu moja ambayo ni miaka 5 kuanzia 2010 hadi 2015. Mzee Mujica anatajwa kuwa ni rais masikini haikuwahi kutokezea duniani. Vitu vingi sana ambavyo vinamfanya Mzee Mujica kuonekana ni rais masikini sana duniani, tofauti kabisa na marais wengine wote duniani au marais wote waliokuwa madarakani, ni kutokana na maisha yake anayoishi nyumbani kwake, ulinzi wake na vitu vingi sana ambavyo viko tofauti kabisa na viongozi wengine. Maji anayotumia ni maji ya kawaida tu na ni ya kisima, na pia nguo anazovaa anafuliwa kikawaida tu na zinaanikwa nje. Ni tofauti kabisa na marais wengine. Tofauti nyingine ni ulinzi, ambapo marais wengine wamezungukwa na utitiri wa walinzi, ambaye yeye alikuwa ana ulinzi wa mbwa na askari wawili. Pia alikataa nyumba aliyopewa kuenda kuishi katika nyumba ya mke wake huko kijijini ambako wana mashamba na kunaonekana ni maisha ya kimasikini sana, ikiwemo pia barabara mbovu na ni nje kidogo ya mji. Katika mataifa yote duniani, mke wa rais anakuwa kama ni mama wa taifa, ila kwa Mzee Mujica imekuwa tofauti kabisa. Kwa kipindi chote Mzee Mujica alichokuwa madarakani, mke wake alikuwa anamwacha kwake au alikuwa anamwacha kwake, yani shambani, na akiendelea na kilimo. Tofauti kabisa kwa mke wake huyo na marais wengine. Mke wa rais anapewa wadhifa mkubwa au heshima kubwa, ila kwake imekuwa tofauti kabisa. Pia rais huyo alikuwa akitoa 90% ya mshahara wake ya kuwasaidia. Pia huku akisema anaweza kuonekana kama ni mzee wa jadi, ila maisha hayo ndo amependa kuchagua au amependa kuishi maisha hayo. Na pia alipoorodheshwa katika kuorodheshwa viongozi mapato yao, amekutwa na dola 1800, kiasi ambacho hakizidi milioni 4 za Kitanzania. Na pia imekuwa ni kawaida kwa marais wengi kununua au kutengezewa gari za kifahari na za aina yake, ila kwa Mzee Mujica imekuwa ni tofauti kabisa. Gari ya rais huyo ni ya mwaka 1987. Ni gari ambayo amenunuliwa na marafiki zake. Gharama ya gari hiyo kama milioni 5 za Kitanzania. Mwaka 2014 pia Mujica alikataa ofa ya dola 1000 kutoka kwa shehe wa Kiarabu aliyetaka kununua gari yake, kwamba hawezi kuiuza gari yake hiyo kwani atawauzi marafiki zake ambao walichanga kumnunulia gari hilo. Na pia Rais Mujica amesema kuwa anaitwa tu rais masikini, ila yeye sio masikini na hajioni pia kuwa yeye ni masikini, na kusema kuwa watu ni masikini ni watu wale ambao wanaishi maisha ya gharama, na kuwafanya wafanye kazi kwa sana ili waendelee na maisha ya gharama na kupata. Pia Mzee Mujica analaumu viongozi wengi au marais wengi wanaotumia hela kiwa au kibadilifu. Ila kuna swali moja tu la kujiuliza. Je, ukiwa rais ungetamani kuishi kama maisha ya mzee huyu? Usisahau kucomment hapo chini. Pia usisahau kusubscribe ili kuwa mjanja wa kwanza kupata video zetu.